CCM. Mansuri tomamaga otizo kwa milemo.
Mwenyekiti.
Mansuri tomamaga otizo kwa milemo. Tanzania tomamaga otizo kwa milemo.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, leo nimefanya ziara kwenye kata ya Bupamwa. Nafanya ziara ya kila kijiji kuja kusalimiana na wananchi na pia kuwapa taarifa ya maendeleo tuliyoyapata ndani ya jimbo letu la Kwimba. Namshukuru Mheshimiwa Diwani ametoa taarifa ya kijiji cha Chakarawi, ametoa taarifa ya kata ya Bupamwa. Mimi naomba nitoe taarifa ya ujumla wa jimbo letu la Kwimba tunaenda vipi. Ndugu zangu, kwenye masuala ya umeme kwenye jimbo la Kwimba, kwenye masuala ya umeme ndugu zangu, tumepiga hatua kubwa. Tuna vitongoji 473, tumeshapata umeme kwenye vitongoji 168. Safari ya kuendelea kupeleka umeme kwenye vitongoji inaendelea, lakini tumepiga hatua kubwa kupeleka umeme sasa kwenye vitongoji. Madarasa 129 mapya kwenye shule za sekondari zote jimbo la Kwimba. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana kwenye elimu. Tuna chuo cha VETA kimekamilika, kimeanza kutoa masomo toka mwaka huu, kimeshatangaza masomo kutoka mwezi wa 10 wanafunzi wataingia kwenye masomo. Kwa hiyo chuo cha VETA pia kimeanza kutoa huduma. Kwa hiyo ndugu zangu, elimu tumepiga hatua. Afya ndugu zangu, tuna hospitali mpya ya wilaya imejengwa ya Icheja. Tuna vituo vya afya viwili vipya vimejengwa. Kituo cha afya cha Ungumaro kimejengwa, kimeshaanza kutoa huduma. Kituo cha afya cha Kikubiji kimeshajengwa, kinasubiri vifaa tiba. Tunasogea ndugu zangu. Kituo cha afya cha Ungumaro tumepata ambulance mpya. Kituo cha afya hapa cha Bupamwa pia cha Mama Shimba tulipata ambulance mpya. Hospitali ya wilaya pia tumepata ambulance mpya. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye afya pia tumepiga hatua kubwa. Ndugu zangu, tukienda kwenye maji pia tumepiga hatua kubwa. Mimi nimepata taarifa hapa, tutaijadili taarifa baadaye. Mimi nilikuwa najua kwamba kata ya Bupamwa maji tatizo nimelimaliza. Nimeshangaa kupata taarifa kwamba kuna tatizo la maji hapa. Mimi sikutaka kusikiza matatizo ya maji kwenye kata ya Bupamwa, kwenye kijiji cha Sarai. Nilikuwa najua maji tatizo nilimaliza. Sasa ndio tutalijadili tena tuone tatizo liko wapi. Ndugu zangu, kwenye maji maeneo mengine tunaendelea, tuna miradi mikubwa inaendelea. Ungumaro tuna mradi wa bilioni 10 milioni 500. Tunaanza kupeleka maji kwenye nyumba za watu. Maji sio tena DP, maji yanafika kwenye nyumba za watu paka. Kwa hiyo ndio tunakoelekea. Kwa hiyo maji tumepiga hatua, tuna mradi mkubwa ule unakamilika. Saizi wanafanya majaribio. Kuna mradi mwingine kwenye Milama Shigungulo nayo inakamilika, iko njiani kukamilika, itatoa maji kwenye kata zile mbili. Ndugu zangu, maendeleo kwenye maji pia tumepiga makubwa. Kuna mradi unajengwa pale Shirima, ukikamilika utapeleka maji kwenye vijiji vyote, Mwabayanda, Mwamitinje, Mwanganga, kote watapata maji ya Ziwa Victoria.
Kwa hiyo mimi nazungumza kifupi, maendeleo yetu yanakwenda sawa. Mbunge hajasema uongo, anasema ule ukweli alioufanya. Kwa hiyo nasema kwamba nani viongozi, huyu mbunge ni jembe, mbunge wetu ni jembe, ni mbunge kwa jina la kwanza ni mbunge, alafu ni jembe, alafu shoka. Hili ni shoka letu. Hata kama mimi ninaona naumwa, lakini najikaza kwa sababu shoka letu liko hapa leo kutuletea ya maana, maneno ya maana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nashukuru, yaliyobaki mbele tunaomba Mungu atusaidie tutimize.
Mzee Lazaro, nashukuru sana kwa shukrani zako. Tunashukuru sana, na sisi pia tunapenda sana mtu atushukuru, kwa sababu sisi pia inatujenga, pia inatupa motisha kwamba angalau watu wanasema asante. Nashukuru sana mzee. Nimesema ndugu zangu, niko tayari, nimeanza na mifuko 50, mkianza kusogeza nitawasaidia bado tena mpaka tuhakikishe tumemaliza zahanati yetu. Sawa ndugu zangu? Haya.
Ndugu zangu, tumeenda kwenye masuala ya barabara. Barabara hii nimesema tenda imeshatangazwa, inaanza kutengenezwa kutoka Izenga Bahabi mpaka Dodoma. Na barabara hii pia inapitika. Anaposema greda, yule mzee amesema greda, mimi naomba nimwambie nina greda mpya iko kwenye jimbo inafanya kazi. Nina greda sasa hivi imechonga barabara kutoka Wela Masonga mpaka Gaturi. Imemaliza, imeenda kuchonga barabara nyingine kutoka Manguluma mpaka Malemve. Imemaliza, imechonga barabara kutoka Jojiro mpaka Bushini. Tumemaliza. Sasa hivi greda iko inaelekea kwenda Mwangalanga kuchonga barabara ya kutoka center mpaka kwenye shule ya msingi, shule ya sekondari. Kwa hiyo greda ni moja inafanya kazi kila kata. Mimi nasema mimi kwa sababu tumefika leo kwangu, nimesema niwape mifuko 50 ya simenti tuendeleze zahanati yetu. Lakini sasa nisaidieni, lini mnaanza kujenga zahanati? Lini mnaanza kuchimba msingi ili tusogee? Mimi simenti ya mifuko 50 zipo madukani. Mmeanza kujenga, naleta simenti, tunaanza kujenga siku hiyo hiyo. Lakini sio simenti inakuja inakaa kwenye store mpaka inaharibika. Sasa nataka nijue zahanati mnaendeleza vipi, mtendaji?
Lakini Mheshimiwa Mbunge, kulikuwa na barabara kutoka Izenga kwenda Dodoma. Tuna tayari mkandarasi, tenda imeshatangazwa. Kwa hiyo wakati wote TARURA wataanza kuitengeneza barabara tena kwa ajili ya kuirekebisha kutoka Izenga Bahabi mpaka kijiji cha Dodoma. Ni kazi ambayo wakati wote wanaweza wakaanza, ni ahadi ambayo tuliahidi, lakini barabara inaendelea kuzidi kufanyaje, kuboreshwa. Kwa sababu tunaisemea hapa, kwa sababu tuko kijiji cha Chasarawi, sikuisemea pale kijiji cha Bupamwa, kwa sababu inawahusu wananchi wa kijiji cha wapi, cha Chasarawi.
Kuna hoja ya chakula cha watoto wetu shuleni ambayo mnachangiaga. Wameniletea hapa taarifa kwamba wanaomba kwamba kuna kusuasua, wanaomba na mimi niwachangie kwa niaba yenu. Sawa ndugu zangu? Sasa mimi nitawachangia shilingi 360,000 kila shule nitawachangia kwenye masuala ya kununua chakula kwa niaba yenu. Kwa hiyo 360,000 itaenda kwenye shule ya Mwaluleo na 360,000 itaenda kwenye shule ya Chasarawi. Sawa ndugu zangu? Pia wameomba mipira, mimi nitawapa mipira miwili kila shule, nitawapa mpira moja kwa ajili ya kucheza mpira. Sawa? Kuna timu za mipira iko ngapi hapa?
Mansuri oye! Mansuri Cup.